Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Karibu sana kwa mara nyingine. Asante kwa wewe ambaye uko nasi kila mara. Asante kwa ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na ambaye bado hujafanya hivyo, tunakukumbusha kusubscribe ili wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Leo ikiwa ni siku nyingine nzuri sana, tarehe 10 mwezi wa 7, tunaichukua hii time kukujuza wanamuziki 10 wa Tanzania wa kiume ambao wametazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube. Wale top artist ambao wana views wengi kwenye YouTube since day one. Hapa namaanisha tangu siku ya kwanza Diamond amejiunga na YouTube akaweka video yake ya kwanza mpaka video aloweka siku ya jana, ana views wangapi? Total views ambao wamewahi ku-in kwenye YouTube. Alikiba hivyo hivyo, Rayvanny hivyo hivyo na wanamuziki wengine wa music ya aina mbalimbali. Hii orodha inajumlisha wanamuziki wa muziki tofauti tofauti wa Tanzania. Namaanisha kuna ambao wanaimba gospel, wanaofanya singeli, wanaofanya bongo flavor, wanaofanya muziki wa asili, taharabu na muziki mwingine ambao unaujua wewe. Lakini ni wote wanamuziki wote ambao wanapatikana Tanzania, na nitaenda kutajia majina yao kuanzia namba 10 hadi kuja kufika namba 1, na kila mmoja uweze kujua ana views ngapi huko YouTube. Kama hutoamini nitakachokujuza kwenye video hii, basi itakuwa vyema zaidi uweze kuzama pale YouTube, uweze kuandika jina la msanii wako ambaye unataka kuangalia, je, ni kweli kilichozungumzwa. Mfano, unaweza kuingia kwenye YouTube ukaandika Diamond Platnumz, YouTube channel yake itakuja. Baada ya kuja YouTube channel yake, utabonyeza about YouTube channel ya Diamond Platnumz pale juu ya jina lake, na watakuletea maelezo yote ya Diamond Platnumz. Pale juu Nasibu waga ameandika, anaitwa Nasibu, nimezaliwa mwaka fulani, ni mwanamuziki kutoka Tanzania. Chini kidogo pale utaona wanakuandikia tayari amepata views ngapi tangu amejiunga na YouTube. Namba 10 anaitwa Christopher Mwahangila, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye kwenye YouTube channel yake amefanikiwa kuwa na subscribers 455,000 na ana nyimbo nyingi kwenye YouTube, lakini tayari amefanikiwa kuingiza views milioni 118 na YouTube channel yake ameifungua tarehe 21 Agosti 2014. Anaitwa Christopher Mwahangila. Ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili. Ukipitia kwenye ukurasa wake wa YouTube pale ameandika anaitwa Christopher Mwahangila, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, na kukaribisha kubarikiwa na huduma ya uimbaji ambao Mungu amenipatia. Ameweka contact namba yake pale, alafu amekomba usubscribe, lakini pia like na ushare kazi zake. Ameweka pia email yake, anaitwa chrismwangila1@gmail.com. Unaweza kumtazama huko. Baada ya kumwongelea Christopher, namba 9 imeshikiliwa na mwanamuziki mwingine wa gospel anaitwa Sifaeli Mwambuka. Kwenye YouTube anaitwa Sifaeli Mwambuka Official. Hiyo ndio YouTube channel yake. Huyo ndo anashikilia namba 9 kwenye orodha ya wanamuziki 10 wa kiume waliotazamwa zaidi kwenye YouTube Tanzania. Sifael Mwambuka yeye ana subscribers 474,000 huku akiwa ameupload video 483. Hizo ndo video ambazo tayari mtumishi wa Bwana huyu ameziupload kwenye YouTube channel yake, na amefanikiwa kuingiza views milioni 140,227,185. Hao ndio views ambao mtumishi huyu wa Bwana wa kuitwa Sifael Mwambuka anao kwenye YouTube. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui ni kwamba hata kwenye upande wa gospel wanaupiga mwingi sana huko YouTube. Kwa hiyo namba 10 imeshikiliwa na mwimbaji wa gospel na namba 9 pia imeshikiliwa na mwimbaji wa gospel. Baada ya 19 nao tuitazame namba 8. Namba 8 inashikiliwa na mwanamuziki wa Bongo Flava Marioo Totobadi kutoka Bad Nation, ambaye Marioo kwenye YouTube ana subscribers milioni 1.09 na amewahi kuweka video 94 kwenye YouTube channel yake. Video 94 pekee ndo ambazo zinapatikana kwenye YouTube channel ya Totobadi. Na Marioo kwenye YouTube yeye amejizolea views milioni 174,455,960. Hao ndo views ambao Marioo anao leo tarehe 10 mwezi wa 7 2023. Amefungua YouTube channel yake tarehe 4 Januari 2018. Baada ya kutazama namba 8 Toto Bad, nao ni good time ya sisi kwenda kuitazama namba 7. Namba 7 imeshikiliwa na Aslay. Aslay ndo anasimama nafasi ya 7 kwenye orodha ya wanamuziki 10 wa Tanzania ambao wametazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube. Aslay kwenye YouTube channel yake zipo video 42 pekee, huku akiwa na subscribers milioni 1.05, lakini Aslay ametazamwa mara milioni 191,721,786. Hizo ndio views ambazo Aslay anazo kwenye YouTube. Amefungua YouTube ya channel yake tarehe 10 April 2017. Hiyo ni namba 7, amesimama Aslay. Namba 6. Namba 6 inashikiliwa na mwanamuziki wa WCB Lava Lava ambaye yeye ana YouTube channel ambayo ina subscribers milioni 1.39 na ameupload video 510 huku akiwa na views milioni 238. Hao ndio views ambao Lava Lava anao kwenye YouTube channel yake aliyofungua tarehe 21 Mei 2017. Namba 5. Namba 5 inashikiliwa na King wa Bongo Flava Alikiba ambaye ana subscribers milioni 1.58 na ameupload video 198 na views, King ana views milioni 266. Amefungua YouTube channel yake tarehe 27 Novemba 2014. Alikiba ndiye anayesimama nafasi ya 5. Nafasi ya 4. Nafasi ya 4 inashikiliwa na Mbosso Khan kutoka WCB. Huyu ni mwanamuziki wa pili kwa sasa kutokea pale WCB, yupo kwenye orodha hii. Mbosso ana YouTube channel iliyo na subscribers milioni 2.45 na ameupload video 762 na Mbosso ana views milioni 567. Hao ndio views wa Mbosso kwenye YouTube na amefungua YouTube channel yake Novemba 2, 2017. Nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu inashikiliwa na Kaka Rajabu Konde Boy Harmonize Jeshi ambaye yeye YouTube channel yake ina subscribers milioni 4.01 na Harmonize ameupload video 892. Hizo ndo idadi ya videos ambazo zimewahi kuwekwa kwenye YouTube channel ya Harmonize. Harmonize alifungua YouTube channel yake tarehe 19 Oktoba 2015 na tayari ana views milioni 934. Hao ndio viewers ambao Harmonize anao kwenye YouTube. Nafasi ya pili, Rayvanny Boy Chui Next Level President ndo anayesimama nafasi ya pili kwenye orodha ya wanamuziki 10 waliotazamwa zaidi kwenye YouTube Tanzania, na Rayvanny ana subscribers milioni 4.53 akiwa ameupload video 776, lakini Rayvanny ametazamwa mara milioni 956. Hizo ndo views ambazo Rayvanny anazo, milioni 956. Na pia Rayvanny amefungua YouTube channel yake tarehe 17 March 2016. Nafasi ya kwanza, Naseeb Abdul Juma Isaac Diamond Platnumz ndiye anasimama nafasi ya kwanza kwenye ile orodha ya wanamuziki 10 wa Tanzania waliotazamwa zaidi kwenye YouTube. Hii nimekuambia ni list ya wanamuziki 10 wa Tanzania waliotazamwa zaidi wakati wote. Ina maana since day one YouTube imetimba Tanzania, wakafungua YouTube channel zao na mpaka leo hii. Diamond Platnumz ana YouTube channel ambayo ina subscribers milioni 7.86. Kumbuka kwamba wote ambao wanamfuatia Diamond Platnumz kwenye subscribers wana milioni 4.4 ambao ni Rayvanny na Harmonize. Diamond ana subscribers milioni 7.86. Hao ndio subscribers wake, na ameupload video 800, ameupload video 862, na Diamond ana views bilioni 2 na milioni 209. Hizo ndio views za Diamond Platnumz kwenye YouTube.
Ni kuombe endelea kuwa pamoja nasi, subscribe YouTube channel yetu ili tuendelee kupeana taarifa mbalimbali. YouTube channel ya Diamond Platnumz imefunguliwa mwaka 2011 tarehe 12 Januari.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,